Ndio tajiri, karibu katika nyumba hapa nzuri na ya kisasa. Haya unayoona hapa ni mazingira yetu ya nje. Hii nyumba bosi wangu ni apartment ambazo ndani ya geti zipo nyumba tatu. Shilingi 130,000 kwa mwezi. Eneo la kupanda mboga mboga hizo tajiri yangu. Parking yote kubwa na nzuri inakuhusu wewe mpangaji utakaye kuja kulipia nyumba hii hapa. Nzuri na ya kisasa. Nyumba ina maji muda wote, maji yana flow muda wote. Shilingi 130,000 kwa mwezi. Apartment ziko tatu ndani ya geti, pia kuna tenki la maji. Ili ni jiko la wapangaji la nje wanaotumia mkaa. Na kuletea nyumba hii hapa, vyumba viwili vya kulala, kimoja master sebule kwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Tenki la maji hilo hapo, maji mengi ya kutosha tajiri yangu. Maji mwelele mwelele. Apartment ambazo ziko tatu ndani ya geti, vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja master na sebule. Haya, twende tukaione. Yes, hii ndio sebule yetu tajiri yangu unayoiona. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa kabisa. Nyumba ina tiles safi, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Kuna feni sebuleni, kuna feni vyumbani. Hii ndio sebule yetu. Sebule kubwa na nzuri. Hiki ni chumba cha kwanza. Kina tiles safi, gypsum, dirisha aluminium, kioo. 130,000 kwa mwezi. Unakuja kuishi katika nyumba hii hapa nzuri. Na hiki ndio chumba chetu master. Chumba kikubwa kama unavyokiona. Kina tiles safi, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Ni apartment zilizokuwepo tatu ndani ya geti. Kuna feni sebleni, kuna feni vyumbani. Na hii ndio toilet yetu. Choo kikubwa na kizuri kwa shilingi 130,000 kwa mwezi. Nyumba tajiri yangu haina kipengele. Yes, hiki ndio chumba chetu master, kikubwa na kizuri. Kama unavyokiona. Haya, hii ndio sebule yetu. Sebule kubwa na nzuri. Haya, shilingi 130,000. Nyumba ipo Kihonda Azimio. Dakika 10 kutoka stendi ya daladala mpaka nyumbani kwa miguu. Haya, tunarudi tena nje. Jirani yako wa kwanza, jirani yako wa pili.